بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri al-Qur'an al-Karim katika suratul Maida ambayo ni sura ya 5 yenye aya 120. Leo tukiwa katika aya ya 3 ya sura hii, na hii ni majlisi ya 3. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika aya hii, akitufunza na akitupa mwongozo katika sheria yake kwa kututajia baadhi ya mambo muhimu. Miongoni mwa hayo ni vyakula vilivyoharamishwa. Kwa kuwa vilivyoharamishwa ni kidogo, basi vimetajwa, na vilivyo halali ni vingi. Kwa hiyo visivyokuwa hivi vilivyotajwa na visivyokuwa mfano wa hivi, basi hivi vitakuwa ni halali, tumehalalishiwa kuvila. Pia yakatajwa baadhi ya matendo ambayo yameharamishwa katika aya hii ya 3 na mengineyo ambayo tutayaona ndani ya aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wama uhilla lighayri llahi bihi والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. الآية. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hurrimat alaykumul maitatu, kumeharamishwa juu yenu kula mfu. Hurrimat alaykumul maitatu, kumeharamishwa juu yenu kula mfu. Kwa sababu aya ya kwanza kama mtaikumbuka tumesoma Allah subhanahu wa ta'ala ametuhalalishia, anasema uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum, umehalalishwa juu yenu, umehalalishiwa nyinyi. Allah tabaraka wa ta'ala anasema wamehalalishwa kwenu wanyama hoa. Uhillat lakum bahimatul an'am, wamehalalishwa kwenu wanyama hoa. Kisha akasema illa ma yutla alaykum, illa ma yutla alaykum, ila wale ambao mtasomewa kuharamishwa kwao, ila wale ambao mtasomewa kuharamishwa kwao juu yenu. Sasa wale walioharamishwa ambao tumeahidiwa kwamba tutasomewa ndio hawa tunaowasoma sasa hapa. Hurrimat alaykumul maitatu, kumeharamishwa juu yenu kula mfu. Tutaeleza nini maana almaita. Wadamu, na damu. Walahmul khinzir, na nyama ya nguruwe. Kumeharamishwa juu yenu kula mfu, kula damu, kula nyama ya nguruwe. Wama, na mnyama ambaye, wama, na mnyama ambaye uhilla, pamenyanyuliwa sauti katika kuchinjwa, lighairi llahi bih, kwa lisilokuwa jina la Allah.
Wama, na mnyama ambaye uhilla, pamenyanyuliwa sauti, lighairi llahi bih, pamenyanyuliwa sauti katika kuchinjwa kwa lisilokuwa jina la Allah. Maana uhilla lighairi llahi bih ay rufi'a fihi as-sautu bitasmiyati ghairi llahi, imenyanyuliwa ndani yake sauti kwa kutajwa jina la asiyekuwa Allah, au kwa lugha nyingine ma dhubiha lighairi llah, mnyama aliyechinjwa kwa kutajwa jina lisilokuwa la Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo mnyama anaweza akawa halali kama katika bahimatul an'ami, kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, au katika ndege kama kuku, njiwa na wengineo, akachinjwa chinjo la kisawasawa mahala pake, lakini likatajwa jina la asiyekuwa Allah tabarak wa taala, huyo itakuwa ni haramu kumla. Walmunkhaniqatu, na mnyama mwenye kujinyonga. Walmunkhaniqatu, na mnyama mwenye kujinyonga, alati tamutu khanaqa, anayekufa kwa kujinyonga yule. Walmawqudhatu, na mnyama aliyeuliwa kwa kupigwa. Walmawqudhatu, na mnyama aliyeuliwa kwa kupigwa. Min alwaqdh wa huwa ad-darbu ash-shadid hatta tamut. Waqdh maana yake ni kipigo kikali. Kwa hiyo almaqtulatu bidharbi, mnyama aliyeuliwa aliyeuawa kwa kupigwa. Walwaqdh walilamu bidharbi, kama anavyoeleza Ibn Qutayba katika Gharibu al-Quran. Walmawqudhatu, na mnyama aliyeuliwa kwa kupigwa. Walmutaraddiyatu, na mnyama mwenye kuanguka kutoka juu hadi chini, mwenye kutitimia au mwenye kudondoka. Almutaraddiya, na mnyama mwenye kuanguka. As-saqita min al, as-saqitatu min al, ni yule aliyeanguka kutokea juu, pengine alikuwa juu ya mlima, juu ya jabali, juu ya gorofa, juu ya kitu chochote, akaanguka mpaka chini akafa. Min ra'si aljabal, kutoka juu ya kilele cha mlima cha jabali. Au almutaraddiya min fami albi'ri ila asfali, takuwa ni mutaraddiyatu min asfala, alianguka kutokea kwenda chini, yani kwa maana kutokea sehemu ya chini ya ardhi, lakini amedidimia chini. Kama alianguka kutoka juu ya ardhi akaingia kisimani, akatumbukia kwenye kisima au kwenye shimo, akafilia mbali. Anaambiwa ni almutaraddiya, mnyama aliyekufa hivi kadhalika ni haramu kumla. Wanatiha, annatiha fa'ila bimaana maf'ula, kwa maana almantuha, na mnyama mwenye kupigwa pembe. Wanatihatu, na mnyama mwenye kupigwa pembe. Wamepigana wanyama, mwingine akampiga pembe mwenzake akafa, anaitwa natiha. Kisha anasema wama akala sab'u, na ambaye amekula mnyama mbuawe sehemu katika mnyama huyo, au unaweza kusema kwa lugha fupi, na ambaye ameliwa na mnyama mbuawe, wanyama wakali wale wanaitwa wanyama mbuawe. As-sab'u, wanyama wakali wenye kuwinda kwa chonge zile. Wama akala as-sab'u, na yule aliyeliwa na as-sab'u, wanyama mbuawe. Muradi wa sabi ni wale wanyama wanaoshambulia kwa kutumia meno, kama vile mbwa mwitu kaliwa na mbwa mwitu, simba, chui au hata mbwa.
Mnyama yoyote anayetumia mapembe au anatumia meno katika kuwinda au makucha kama ndege vile, kama tai, akamla mnyama yule, basi mnyama huyo akiwa amekufa kwa kuliwa haitafaa kumla. Mfano ameng'atwa katika shingo yake, ameng'atwa katika tumbo lake, katolewa matumbo yale, akafa. Katika hali hiyo haitafaa. Au pengine amejeruhiwa mahali fulani katika mwili wake, jeraha kali, jeraha kubwa lililompelekea kufa, haitafaa kumla. Hata kama akiwa huyo mnyama aliyemshambulia, mathalan mbwa mwitu, amemchinja hasa, amemshambulia sehemu katika koho lake mathalan, akamchinja kama anavyochinja mtu kwa kisu. Huwezi kusema amekatwa kichwa huyu, amechinjwa huyu, afaa. La, hafai pia, atakuwa ni katika wama akala sabu. Sheria ikasema illa ma dhakkaitum, illa ma dhakkaitum, ila ambaye mmemdiriki kumchinja. Illa ma dhakkaitum, ila yule ambaye mmemdiriki kumchinja, ila ambaye mmemdiriki kumchinja. Katika hawa wanyama waliotajwa, almunkhaniqa, wanyama wa aina tano: almunkhaniqa, almawqudha, almutaraddiya, annatiha na wama akala as-sab'u. Wanyama hawa, yani mnyama aliye mwenye kujinyonga, pengine amejiingiza mahali kwenye shina la mti, kaingiza kichwa, utakutoa sasa, hawezi, akajivunja shingo yake, ikawa ni sababu afa. Sasa amejinyonga au amejizongazonga na kamba, afa sasa, akata roho. Almunkhaniqa, au kanyongwa na mtu pia naambiwa ni almunkhaniqa. Almunkhaniqa anaingia hata almakhnuqa, kama wanavyosema ahlul ilm, mwenye kunyongwa, anayejinyonga mwenyewe na hata aliyenyongwa pia ataingia katika almunkhaniqa. Kwa mnyama wa aina hii ambaye amejinyonga au mnyama almauqudha, mwenye kupigwa, pengine akapigwa na gongo kwenye kichwa chake, kwenye mwili wake, ikawa ni sababu sasa ya kifo, kapigwa gongo katika mahali katika mwili wake lampelekea mauti, au amegongwa na gari, amegongwa na pikipiki, amegongwa na baskeli, amepigwa na kitu chochote kile, pigwa kwa shoti, anaambiwa huyu ni almauqudha, amepigwa jiwe, ni almauqudha, mnyama wa aina hiyo. Au almutaraddia, mnyama alianguka kama hivyo katika shimo, ameanguka kutoka juu chini, almutaraddia huyo. Au annatiha, au mnyama alipigwa pembe na mwenzake, kapigwa pembe pengine na nyati, sasa akata roho. Au ameliwa na mbwa, mnyama mbwawe kama mbwa mwitu na wengineo. Nyinyi mkawadiriki kabla ya kukata roho, mkawadiriki kuwachinja hawa, ukawa umemdiriki wewe, kama ni mbuzi kagongwa pale pap, waona kama sasa afa huyo, hata pono tukimwacha, ukamuwahi kumchinja. Ndio maana nasema illa ma dhakkaitum, ndio istithna, isipokuwa au ila yule ambaye mmediriki kumchinja. Sasa utajuaje kwamba huyu ninayemchinja hapa hakufa na kule kugongwa, kwamba huyu bado yuko hai? Kuna ambao wanazungumzia masala ya kupapatika mnyama, kwamba akiwa anapapatika bado basi huyu, yani ukimchinja bado anapiga piga, anajipiga piga, basi huyo atakuwa bado yuko hai, chinjo lake limefaa hapo. Na kuna kauli tofauti tofauti katika hilo.
Lakini kauli iliyokuwa na nguvu na ndio ambayo amepita nayo vile vile na kuelezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, yeye anasema kwamba kinachotakikana ni vitu viwili vipatikane pale. Idha kharaja minha ad-damu al-ahmar al-har alladhi yasilu fa innaha tahil sawa'un taharrakat am lam tataharrak. Utakapokuwa mchinja pale ikatoka damu ile nyekundu, damu ya kawaida ya mnyama, damu ile ya kawaida ya mnyama, damu yake nyekundu tena iko moto, ambayo inachirizika, inatoka kwa kuchirizika, basi mnyama huyo atakuwa ni halali. Ni mamoja alijipiga piga wakati wa kuchinjwa au la. Maana baadhi wengi katika wanawachuoni wanasema la budda an tataharrak, hapana budi, lazima awe anatukutika wakati wa kuchinjwa. Liannaka idha dhabahtaha wa lam tataharrak fama'na dhalika annaha matat. Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa anaeleza kauli hizo, lakini kauli iliyo na nguvu ni kwamba ukimdiriki mnyama katika hizi sura tunazozitaja, yule aliyejinyonga au aliyepigwa au aliyeanguka au aliyepigwa pembe au aliliwa na mnyama mkali, ikitokea amepatwa na hali kama hizo, wewe ukamdiriki kumchinja kabla hajakata roho, itakuwa ni halali. Sasa tulikuwa tuelezea sura ya kudiriki ni ipi. Pale unapokuwa wamchinja, siwapitisha kisu chako, damu yatoka katika mishipa ile, tena damu nyekundu iko moto, inachirizika, kwa sababu mnyama akishakufa damu yake inabadilika, badala ya kuwa nyekundu na kuwa nyeusi, inabadilika rangi. Hiyo ni dalili kwamba tayari kashakufa huyo. Na kadhalika damu inaganda, na hata kama itatoka pale, lakini haitoki damu ile ya moto, kuonyesha kwamba huyu tayari alikuwa kashakufa. Kwa wewe umechinja bure, tulichinja kibudu. Haya, baada ya kuwataja wanyama hao, tumehalalishwa mfu. Hurrimat alaykumul maitatu, kumeharamishwa juu yenu kula mfu, wadamu, na kunywa damu. Mambo haya katika jahilia yalikuwepo kwa baadhi ya makabila na baadhi ya watu wanakunywa damu za wanyama almasfuha, wanakunywa damu za wanyama. Kama ni ng'ombe akatwa, tunakunywa damu. Adamu almasfuh inanywewa, ni haramu, kwa imeharamishiwa. Walahmu alkhinziri, na nyama ya nguruwe ni haramu. Wama, na yule mnyama ambaye uhilla, pamenyanyuliwa sauti katika kuchinjwa, lighairi llahi bi, kwa lisilokuwa jina la Allah. Mtu achinja asema bismil masih, kwa jina la Kristo, au kwa jina la Jibril, nachinja kwa jina la Muhammad, amtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwa jina la mizimu wa hapa, kwa jina la fulani. Uhilla lighairi llahi bi, wama uhilla lighairi llahi bi, na yule mnyama ambaye pamenyanyuliwa sauti katika kuchinjwa kwa lisilokuwa jina la Allah ni haramu. Walmunkhaniqa, na mwenye kujinyonga. Walmawqudha, na mwenye kupigwa. Walmutaraddiya, na mwenye kuanguka kutoka juu. Walnatiha, na mwenye kupigwa pembe. Wama akala sab'u, na yule ambaye ameliwa na wanyama mbuawe. Illa ma dhakkaitum, isipokuwa wale ambao mmewachinja. Kwa istithna hii imekuja kufanya istithna katika baadhi ya aliyotajwa, nayo ni hivi vitu vitano. Haigusi katika maita, kwa sababu maita tayari kashakufa mfu. Uwezo kusema hurimat alaykum almaitatu illa ma dhakkaytum, istithna haigusi hapo. Au wadamu illa ma dhakkaytum, lianna ad-dama la tudhakka au la yudhakka. Kadhalika alkhinzir walau dhukkiya fahuwa haramun akluhu.
Sawa. Kadhalika ma uhilla li ghairi llahi bihi. Kwa hiyo katika hivi vitu tisa vilivyotajwa inarudi katika hivi vitu vitano. Kisha akasema wama dhubiha ala nusub, wama dhubiha ala nusubi, na aliyechinjwa kwa ajili ya mizimu. Wama dhubiha ala nusubi, na yule aliyechinjwa, na mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya masanamu. Wama dhubiha ala nusubi, an-nusub ni alhajar au as-sanam alladhi yadhbahuna inda, ni sanamu ambalo watu huchinja mbele zake kwenye mzimu, kwa maana wanyama wanaochinjwa kwa ajili ya matambiko. Watu wakienda katika kaburi la fulani au kaburi ya kina fulani, kwamba hapa ndio kwa wahenga wetu, kwa wakale wetu, tuwachinje kwa ajili yao. Hata ukisema bismillah bismillah, ukamleta shekhe na kilemba akachinja bismillah, lakini maadamu wachinja kwa ajili ya mzimu ule pale, kwa ajili ya tambiko lile, mnyama yule anakuwa haramu, ni haramu kumla. Unakuwa kama vile aliyekula nguruwe, ni kama mtu aliyekula mfu amekula kibudu, sawa sawa tu. Huyu anayekula kuku huyu aliyechinjwa kwa ajili ya mzimu ni sawa sawa na yule anayekula kuku aliyenyongwa, hakuna tofauti, bali pengine huyu akawa ashad. Wama dhubiha ala nusubi, na aliyechinjwa kwa ajili ya mizimu. Wa an tastaqsimu, wa an tastaqsimu bil azlam, katika vitu vilivyoharamishwa na mmeharamishiwa kutaka vigawanyo, talabu al-aqsam. Wa an tastaqsimu, na mmeharamishiwa kutaka vigawanyo bil azlam, kwa mahonza. Mahonza ni Kiswahili moja inaitwa honza, inakuwa ni vijimishale vinavyotengenezwa kutokana na miti ya mtama, alafu kile chembe chake kinakuwa ni cha mti mwingine, inaitwa honza. Hata ukirejea kwenye kamusi ya karne 21, kamusi ya Kiswahili ya karne 21, kwenye kamusi pevu Kiswahili, kamusi ya Kiswahili pevu ile na nyinginezo, umetaja neno honza ni mshale unaotengenezwa kutokana na bua la mtama na chembe chake ikawa ni mti, inaitwa honza. Vijimishale alqidah, mshale. Maana yake nini sasa? Wa an tastaqsimu, yani hurima alaykum an tastaqsimu bil azlam, na mmeharamishiwa juu yenu kutaka vigawanyo kwa mahonza. Maana yake ni nini? Yani mmeharamishiwa kupiga ramli. Wao walikuwa Waarabu katika jahilia walikuwa wana tabia, mtu anapotaka kufanya jambo, mathalan anataka kusafiri au anataka kuoa au anataka kufanya biashara fulani au anataka kufanya ushirika na fulani, anataka kufanya jambo fulani, halifanyi jambo lile mpaka achukue azlam zile al-aqdah, hayo mahonza, hivyo vijimishale hivyo, mishale ndio azlam, kisha anavitia alama. Mshale mmoja ataandika pale if'al, na mshale mwingine unaandikwa la taf'al, na mshale mwingine unakuwa mtupu, hauandiki kitu. Yani mshale mmoja unaandikwa fanya, mshale mwingine unaandikwa usifanye, na mshale mwingine unakuwa haujaandikwa kitu. Kisha anachukua vile vishale vyake vitatu, anavitia kama katika mfuko au katika chombo, anavitingisha, anavipekecha. Akimaliza anatia mkono pale baada ya kuchanganyika. Kwa hiyo ikitokea ameshika kijimshale kimeandikwa if'al, yani fanya, basi atalifanya jambo hilo. Kama ni safari atakwenda, kama ni kuoa ataoa, kama ni biashara ataifanya, Kama ni ushirika na fulani atafanya, lakini ikitokea ameshika kijimshale kinachosema la tafal, usifanye, hatafanya lolote hilo alilokusudia kulifanya, hatalifanya kwa sababu mshale umemwambia la tafal. Na akiushika ule ambao haukuandikwa kitu ifal, wala hukuandikwa la tafal, yani hukuandikwa fanya wala usifanye, ule ule mtupu, atarudia tena, atatikisa tena, hivyo hivyo mpaka apate ifal au la tafal. Sasa hii ni aina katika aina za ramli. Uislamu ukatuwekea mahala pake kitu kinachoitwa istikhara. Ikawa tumefundishwa sisi dua maalumu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu anapotaka kulifanya jambo kubwa la maana, basi aswali rakaa mbili. Akishamaliza kuswali rakaa mbili, aombe dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameifundisha. Watu wengi dua hii sasa hivi hawaifanyi, yani kwa maana kwamba watu wameghafilika, na wengi ukiwauliza kuna dua gani katika hilo, hajui, wala hajui kwamba kuna swala ya istikhara. Alafu yawaje akishafanya istikhara? Je, akishafanya istikhara ataoteshwa usingizini au atajiwa na mtu mathalani, au kitu gani kitatokea ili afanye au asifanye? Kuna wengine wanaona kwamba ukishafanya istikhara basi utakujiwa na ndoto usingizini, utaota, utaambiwa fanya lile jambo lako bwana ulifanya istikhara lile, sasa lifanye. Na hali ya kuwa si hivyo. Istikhara maana yake, kuna wengine wanatafsiri istikhara kumtaka ushauri Allah, si kumtaka ushauri, ni kuomba kheri, ni kuomba kheri. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yuallimuna al-istikharata fi al-umuri kulliha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akitufundisha sisi kuomba kheri, kufanya istikhara katika mambo yote. Yale mambo tunataka kuyafanya, basi ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuyafanya anatufundisha sisi kwamba mkitaka kufanya jambo fanyeni hivi, kama yuallimuna surata min alquran, kama vile anavyotufundisha sura katika Quran. Anatufundisha dua ya istikhara kama anavyotufundisha sura katika Quran. Yaqul, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hamma ahadukum bil amri, anapokusudia mmoja wenu jambo, anapolikusudia mmoja wenu jambo, wataka kusafiri safari hii, unaona kuna kheri kweli katika safari hii au hapana? Au wataka kufanya biashara, wataka kuoa, wataka kufanya kadha wa kadha katika mambo yako. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuambia anapokusudia mmoja wenu jambo, falyarka rak'ataini min ghairi alfaridha, basi na aswali rakaa mbili zisizokuwa za faradhi, aswali rakaa mbili ambazo si za faradhi. Thumma liyakul, kisha na aseme Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Anasema basi mmoja wenu aseme, ewe Allah, inni astakhiruka, hakika mimi nakuomba wewe kheri, biilmika, kwa elimu yako, wewe una ilmu, wajua mambo, na kuomba basi kheri, na ninakuomba uwezo kwa sababu ya uwezo wako, na ninakuomba katika fadhila zako kubwa, wa as'aluka min fadlika alazim, na ninakuomba katika fadhila zako kubwa, fa innaka taqdiru wala aqdiru, kwa sababu wewe waweza, wewe unaweza na mimi siwezi, wa ta'lamu wala a'lamu, na wewe unajua na mimi sijui, wa anta allamul ghuyub, Na wewe ni mjuzi mno kwa yasiyoonekana, mambo ya ghaibu, mambo ambayo sisi hatuyajui, yako katika ghaibu, hatuyaoni, wewe wayajua. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, ewe Allah, ikiwa wewe wajua kwamba jambo hili, kisha wayusami hajata, unahitaji ile haja yako, kwamba wataja mathalan safari. Allahumma in kunta ta'lamu anna safari hadha, ewe Allah, ikiwa wajua kwamba safari yangu hii khairul li, ni bora kwangu mimi, fi dini wa maashi, katika dini yangu na maisha yangu, wa aqibati amri, na mwisho wa jambo langu, yani hatima yake itakuwa ni nzuri. Faqdurhu li, basi nikadirie wewe Allah, nikadirie hilo jambo mimi, wayassirhu li, nalifanyie jepesi jambo hilo kwangu. Thumma barik li fihi, kisha nibarikie ndani yake. Wa in kunta ta'lamu, na ukiwa unajua, anna hadha al-amra sharrun li, kwamba jambo hili ni shari kwangu, fi dini wa maashi, katika dini yangu na maisha yangu, wa aqibati amri, na mwisho wa jambo langu, fasrifuhu anni, basi lipondoshe jambo hilo kuliepusha na mimi, liondoshe jambo hilo kwangu. Wasrifni anhu, na nipondoe mimi kuliacha jambo hilo, na mimi niepushe na jambo hilo. Waqdur li alkhaira haythu kan, na nikadirie mimi kheri popote itakapokuwa. Thumma ardhini bihi, kisha niridhishe mimi kwa jambo hilo. Haya ndiyo maneno ambayo mtu atakiwa ayaseme idha hamma al-amra, anapokusudia jambo, sio istiqsamu bil azlam, kutaka vigawanyo kwa mahonza na kwenda kwa wapiga ramli, wa kupigia ramli kwamba vipi hili jambo itakuwaje, au wataka kuoa wapanga wakati kwamba nitakwenda kuoa saa ngapi, anakuja mtu kwamba atazama manazil, kwa huyu mke alivyo nyota yake na nyota yako hapa lazima Zohal imesimama wapi na mambo kama hayo. Hapa itabidi wewe saa 11 alfajiri watu hawajaamka, wewe tayari ushafunga ndoa. Kuna ndoa za saa 11 asubuhi za nini hizo? Kwa sababu watu tayari washapiga ramli, wanaita manazili wenyewe. Sasa imekatazwa wa an tastaqsimu bil azlam, na miharamishiwa juu yenu kutaka vigawanyo kwa mahonza, yani kwa kupiga ramli. Dhalikum fisqun, Allah tabaraka wa taala anasema na kufanya hayo ni kutoka katika taa. Dhalikum, na kufanya hayo, dhalikum, na kuyafanya hayo, fisqun, ni kutoka kwenye taa. Alfisqu maanahu alkhuruj. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema alfisqu maanahu alkhuruj an at-taa, maana yake ni kutoka kwenye taa. Wa minhu qawluhum, na kutokana hilo ndio kauli yao wanasema fasaqat thamaratu idha kharajat min qishriha, yametokeza matunda itakapokuwa yametoka nje ya ganda lake. Kadhalika alkhariju an at-ta'ati fasiq, na vile vile hivyo hivyo mwenye kutoka katika taa anaitwa fasiq, li'annahu kharijun amma yajibu an yakuna alayhi, kwa sababu ametoka nje ya kile ambacho alipaswa kuwa juu yake. Wadhalikum, kuyafanya hayo yaliyotajwa, almusharu ilayhi kullu ma sabaq. Ibn Uthaymeen anasema wadhalikum almusharu ilayhi kullu ma sabaq, au litaswali almusharu ilayhi kullu ma sabaq au alistiqsamu bil azlam, chenye kuishiriwa hapo ni kile kilichotangulia au ni huko kutaka vigawanyo kwa mahonza, huko kupiga ramli. Anasema alqaida, qaida na kanuni tulionayo, annahu idha amkana an yauda ismu al-ishara au ad-dhamir ila kulli ma sabaq famahmulun alayh, itakapokuwa inawezekana kurudi ismu ishara au kurudi dhamiri kwenye kila kilichotangulia, basi itachukuliwa kwenye hilo. Kwa hiyo maadamu yawezekana yote hayo, kwa maana kwamba yawezekana hiyo ishara ikarudi kwenye yote hayo, basi yote hayo itakuwa ni fiskun, kuyafanya ni kutoka katika taa. Fiskun khurujun an hudud ash-shar.